Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Dasi ambaye tulikuwa nawe muda wote siku zote wa shughuli zetu, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wananchi wa eneo hili ambao mlifanya makeke kidogo ya jenereta, waheshimiwa wageni wetu ambao wametoka mbali kuja hapa kujumuika na sisi, nia ni kujenga. Mtanisamehe nimechelewa kidogo kwa sababu leo sisi Yanga tulikuwa tunakabidhiwa kiwanja chetu na mkuu wa mkoa, na leo vile vile Mheshimiwa mkuu wa mkoa na kati naondoka namwambia nakimbia huku. Jana tulikaa kikao na yeye usiku tukaachana karibia saa 8 saa 9 tunaongea KC vipi, KC vipi. Kuna mawili matatu kaniagiza hapa nije niyatangaze hadharani kuhusu KC, na nimuombe Mheshimiwa Dasi alibebe hili. Kaniambia kaliseme hilo na mimi nitalisema kwenye mwisho wa hotuba yangu. Ndugu zangu ambao mmetoka diaspora, juzi juzi hapa na mimi nilialikwa huko. Sasa mimi kidogo kutembea tembea Ulaya sipendi, naipenda kuiona Ulaya kwenye TV. Lakini ukifika muda wa kutembea Ulaya nitakuja tu. Nataka niseme maneno matatu kwa kifupi sana. Taasisi ya Uzalendo Kwanza ni taasisi au ni gurudumu kubwa sana ambalo linaongoza zaidi ya watu milioni 4 katika nchi ya Tanzania. Lakini taasisi hii ipo tayari kwa ajili ya maendeleo na kuhakikisha taifa la Tanzania, hususan Watanzania halisi wanakuwa wazalendo katika taifa lao. Tumekuwa wenyewe kwa wenyewe tunabishana kwenye vitu vya maendeleo, lakini kwenye vitu muhimu ambavyo vinaweza vikatusogeza pale tunakuwa tunaviwekea ukuta. Sasa sisi kama wana uzalendo na watu wenye ushawishi katika jamii tukaamua kuungana na tukapata baraka ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Lakini vile vile tukasema haitoshi, tukafanya mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli ameshayazindua, na sisi tukapita mule mule kwenda kuwahamasisha Watanzania kwamba haya ndio mambo muhimu ambayo tunatakiwa tuyape kipaumbele katika taifa la Tanzania. Lakini tatu, ndugu zetu wa diaspora, maisha ni nyumba. Tuna watu wana majina makubwa sana, lakini siku wakifariki tunapoenda kuwatembelea majumbani au kwenda kuaga, tunalia na mengi. Tunalia wakati tunamuona watoto au mke wa yule mtu, yeye anatamani mkazike haraka haraka aje apambane na vikoba kulipa na mambo mbalimbali. Sasa sisi kama wana uzalendo tukaungana na KC Development, tukasema maisha ni nyumba. Na mimi kwangu, kwa umri wangu niliokuwa nao, mimi msanii ambaye ana jina kubwa, anazungusha kinywaji baa, anavaa vizuri kwenye Instagram, kama hana ardhi, samahani Mheshimiwa Dasi, huyo ni fala. Maana leo haiwezekani watu wa diaspora, nawaambieni nyinyi mnatuangalia huko kwenye ma YouTube tunavotisha, kuna ma MC wanabadilisha suti kila siku, tuna wapishi, tuna waimbaji wazuri, lakini kama una nyumba umeifanyia sanaa yako kazi bure. Na sisi tunataka tufike kwenye kilele cha kwamba ukifika pale Marekani, pale California, kuna sehemu unaambiwa nyumba ya Schwarzenegger hii. Lakini ukifika Dar es Salaam, tembea hata mtaa tu wa Mwananyamala, utaambiwa kapanga hapa Steve Nyerere. Ni ujinga tu. Ni ujinga tu. Na hizi riski tunazipata.
Hizi pesa tunazipata, mimi nikuhakikishie Mheshimiwa Dasi, naongoza watu wenye akili timamu na wenye nia na mapendekezo na utamu wa maendeleo kupitia KC Development. Na mimi nakuahidi, jana nimeongezewa chama cha wamama wajane, wengine wako wamama 500 karibia na something wameingia Uzalendo Kwanza. Kwa hiyo tunazidi kuongezeka, na kesho kutwa Mheshimiwa Dasi, kwa sababu unaiunga mkono KC, kesho kutwa tuna shughuli yetu inaitwa Mguu Wako Uzalendo Wako. Mgeni rasmi atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale. Nitakuomba na nitakusimamisha, wewe ni dasi wa mfano wa kuigwa, kwa sababu ulikuwa safari, najua. Na jana nikamwambia Mheshimiwa Rais, dasi wako alikuwa safari, lakini anakuja tena kuwa mgeni rasmi. Hatuwezi kubembelezana kwenye mambo ya maendeleo, hatuwezi. Na mimi nawaambia wasanii wangu, nawaambia baba zangu, nawaambia kaka zangu, umri wetu utasifika zaidi kama utakuwa na nyumbani kwako. Lakini umri wako kama utakuwa na nyumbani kwako, utakuwa unasifika kama ulikuwa star halafu huna nyumba. Star ni yule mwenye nyumba yake. Mtatupa tabu uzeeni. Mtatupa tabu uzeeni. We, mimi nilikuwa mshikaji wako sana, ndio, lakini kula ondoka, mimi na nyumba. Kwa hiyo niwaambie, na niwaambieni ndugu yangu wa diaspora, mpo mikono salama. Mpo mikono salama. Awamu ya 5 ya John Pombe Magufuli sio awamu ya kudokeza au ya kulamba sukari. Ni awamu ya vitendo, awamu yenye nia, awamu yenye uthabiti na awamu ya kumtoa maskini kwenye dimbwi la umaskini na kumfananisha na tajiri na kumweka karibu na Mwenyezi Mungu. Na mimi nawaambieni kwa kumalizia, sisi wanasiasa tunavyoona vipaza sauti hivi, unono unafanyaje? Unaongezeka. Na mimi nawaambieni, huku kwetu tuna wasanii wa bendi na kina Nyoshi huko na kina Luiza huko, tuna kina sijui nani huko, tunao. Juzi alikuja rais wa Kongo. Alipokuja rais wa Kongo, Mheshimiwa Rais akanipigia akaniambia una wana uzalendo wa Kongo kule. Nikamwambia haswa, kwa nini wasije kumpokea rais wao? Katumiwa gari pale, wakaenda wakampokea tena VIP. Nini? Kwa nini tunafanya hivi? Tunapozungumza nyumba moja, hatuna haja ya kugombania fito. Uzalendo kwanza, sisi wote ni nyumba moja. Tunatakiwa tumsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Tunatakiwa tumsapoti Mama Samia Hassan Suluhu. Tunatakiwa tumsapoti Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Lakini tunatakiwa tuisapoti Tanzania kwanza. Watu wa diaspora, mimi nawahakikishia na ninawaambia, mkitaka promotion mnatujua, wengine wasema ovyo, hiyo hapa ndio mmefika. Mkitaka maendeleo, sisi tuna maendeleo ya kila aina. Lakini mkitaka uhakika wa safari, basi letu tunalolipanda sisi lina matairi mapya. Basi tunalolipanda sisi dereva John Pombe Magufuli. Basi tunalolipanda sisi Konda Kassim Majaliwa. Basi tunalolipanda sisi anayekusanya nauli Mama Samia Hassan Suluhu. Hujaibiwa, utafika salama. Naomba niwahakikishieni baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kutupa mwaliko huu. Asante Bwana Mwinyi na Mheshimiwa Makonda. Dasi, naomba nimwambie Mheshimiwa Makonda kanituma niseme hadharani, na ili na nitaomba ulirudie, na nadhani liko kwenye mikono yako. Kaniambia nimwambie Mwinyi, lile jiwe la msingi, lile jiwe la msingi amempa Mwinyi muda wa mwezi mmoja, Makonda awe ameshakuja kulizindua hapa. Ameniambia Mwinyi aandike barua nzuri tu na wananchi wa hapa pamoja na wana uzalendo. Siku hiyo hapa wananchi Nyoshi Nyamwela watakata viuno, haijawahi kutokea. Tutacheza mziki pamoja, tutakula pamoja, tukimsubiri Mheshimiwa Rais wetu. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Maisha ni nyumba, kama huna nyumba wewe ni bwege tu. Asante sana.
Uzalendo kwanza oye!
Unatazama La Uswazi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.